Ya sisi machinga hapa Mbeya mjini. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi nzuri anayoifanya hapa jijini Mbeya, lakini mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Lakini sisi machinga tumepata changamoto kidogo. Tunaomba Mheshimiwa Rais useme neno, kwa kuwa uko hapa nasi tutapona. Mheshimiwa Rais, tunaomba ikikupendeza uturuhusu tutumie eneo la Mbeya Airport ambayo kwa sasa haitumiki, ili lile eneo sisi machinga tuweze kukaa pale tufanye biashara yetu kwa utulivu, na hatutasita kuingia mikataba na serikali ili wakati itakapohitaji ile eneo iweze kulichukua. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, leo umekuja kwetu, useme neno nasi tupone.
Hili lililokuwa eneo kama alivyoomba Mheshimiwa Tulia la uwanja wa ndege wa Mbeya ambao najua una zaidi ya kilomita 15, nani lina hekta zaidi ya 5, lakini heka zaidi ya 15 au 20, hekta 50, hekta 50, labda hekta 5, lakini liwe hekta ngapi? Uongozi wa mkoa uko hapa. Hilo eneo basi, waziri, sijakuuliza waziri wa ujenzi na kadhalika, lakini kwa sababu mlinipa madaraka, si ninasema tu. Utakwenda kumweleza waziri wa ujenzi tunalibadilisha matumizi hapa hapa leo siku ya Muungano. Hilo eneo viongozi wa mkoa wa Mbeya mliandae vizuri. Hilo ndio litakuwa eneo la wamachinga wa Mbeya. Lakini wamachinga wa Mbeya hamuwezi mkalipeleka eneo ambalo halina mvuto. Lazima muweke kituo cha magari humo humo ndani ili kusudi wafanye biashara. Lakini pia kama patakuwa na eneo lingine lililobaki, mulitumie kwa ajili ya kuanzisha masoko. Ninajua hapa Mbeya hamjaanzisha soko la dhahabu. Ni lazima muwe na jengo. Wenzenu Geita wamefanya. Ninashangaa kwa nini ninyi hamjawa na soko la dhahabu. Tunataka hilo eneo sasa ambalo nimelibadilisha matumizi yake. Kaeni tu. Nimelibadilisha matumizi yake kutoka uwanja wa ndege kwenda kwenye machinga. Halafu niwaone msiende huko. Unajua lazima tuambizane tu ukweli. Hilo ni mali ya serikali, tumeamua kuiacha. Ila najua kuna majani yapo sasa hivi. Ni lazima uongozi wa mkoa na manispaa mtengeneze mazingira ya kufanya biashara pale, pawepo na vyoo, mpeleke na maji, kwa sababu machinga atakapozunguka atapata kiu. Lakini ikiwezekana, kwa sababu ni eneo kubwa, tumieni pia hata kama ni kituo cha daladala, lakini hata kama ni kituo cha mabasi, ili vijana hawa wa machinga waweze kufanya biashara zao, na watakapokuwa kule wakishavaa vile vibeji vya 20,000 msiwadai hata senti 5.